Tatizo moja tu ninalo kwenye ufuta, kwenye haya mambo ya tozo hapa Kibiti, Rufiji, mkoa wa Pwani, tuliwaomba waseme kama wako tayari kuuza ufuta msimu huu kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Wakaja wakasema kama mkoa mzima hawako tayari, lakini halmashauri moja moja wakipenda, wanaodhani wako tayari wanaweza wakaanza mfumo wa stakabadhi ghalani. Wengine wakasema watauza tu kwa minada baada ya kuaggregate kwenye vyama vya ushirika na kadhalika. Sasa kinachotokea sasa hivi kitu cha hovyo kabisa. Akinunua mtu ufuta Rufiji, anataka kuleta Dar es Salaam akauze kwenye soko kubwa Dar es Salaam. Akifika hapo Kibiti anakutana na gate, anaambiwa umenunua wapi huu ufuta? Hata akijieleza namna gani, anaambiwa sisi hapa tuna sheria, lazima ununue kupitia stakabadhi nini kwenye ghala. Kama huna vielelezo kwamba umenunua kwa mfumo wa stakabadhi ghalani, tuna confiscate huu ufuta, tunapiga mnada. Jamani, hili jambo likome mara moja. Mifumo yote bado inatumika katika kuuza mazao haya. Wanaokubaliana kwenye eneo husika wauze kwa stakabadhi ghalani, sawa, na hatukulazimisha watu kwamba lazima wote waende kwenye stakabadhi ya ghala kwenye ufuta. Tuliacha huru mamlaka za wananchi waamue wao wenyewe kwamba wanakwenda na mfumo gani. Sasa mfumo kama umekuwa hauko adapted kwenye halmashauri zingine, wewe jirani usilazimishe wale kuingia kwenye mfumo wako. Huyo mkurugenzi wa hiyo halmashauri ya Kibiti. Sasa watu wananunua ufuta huko chini kusini ili wapite nao kuja kuuza, kwa sababu sio lazima aliyenunua ufuta jamani apeleke nje. Kuna mwingine ananunua Lindi anakuja kuuza Dar es Salaam. Ndio mzunguko wenyewe wa biashara na fedha. Halafu mtu anaweka vigingi pale visivyokuwa na maana yoyote. Sasa watu wanalazimika kuzungusha Morogoro, kukatisha ndani ndani kule ili wamkwepe tu huyu mtu. Gharama ya ufuta inapanda sana ya kuja kufika kwenye soko hapa. Margins za hawa wafanyabiashara unazipunguza kwa sababu ya mambo ya ovyo ovyo ya namna hiyo.